Ndugu zangu, kama mtakumbuka, kulikuwa kuna swala letu la bandari na mapokeo yake kidogo yalikuwa na sio afya kwa mfanyabiashara. Jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo inamsapoti mama kwenye swala la bandari kwa sababu kuu tatu. Kwanza, ametufungulia fursa kubwa sana kwenye bandari yetu kwa kujenga bandari kubwa Kwala, bandari kavu Kwala. Lakini pili, ujenzi wa reli ya mwendo kasi ambayo inatokea hapa Dar es Salaam mpaka nchi jirani. Sasa hivi wanamalizia kule vipande vya mwisho kwenda Kongo. Lakini tatu, mtandao wa barabara ambao umeijenga, imekuwa rahisi kutoa mizigo bandarini na kupeleka kwa wateja wetu ambao ni mikoa mbalimbali. Lakini nne, lazima mkumbuke na mfahamu kwamba hapa Kariakoo tulipo na kwenda kwenye bandari yetu, umbali wa kutoka hapa Kariakoo kwenda pale ni kama kilomita 2, 1.5. Hali hii ilikuwa inawafanya wafanyabiashara kipindi cha nyuma walikuwa wanasafiri kutoka hapa kwenda nchi jirani kwa umbali zaidi ya kilomita 600 mpaka 700 kwenda kupata huduma ya bandari. Wanapakia mizigo pamoja China, lakini wenyewe wanaipeleka nchi jirani wakiamini kwamba ni rahisi kutoa mzigo kule kuuleta hapa. Sasa hali hiyo ilikuwa inafanya pia Dar es Salaam kuwa kuna mfumuko wa bei, na watu wengi walikuwa wanaogopa kutoa mizigo hapa kwa sababu ya gharama ya Dar es Salaam pale bandarini ilikuwa kubwa. Leo tumempata mwekezaji ambaye tunaona ana nguvu na uwezo na network mpaka Rwanda, Zambia na kwingineko. Tunaamini na tuna imani na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Makando kando yaliyojitokeza, kasoro ndogo ndogo ambazo zimejitokeza, wakae chini wazimalize, warekebishe ili tusonge mbele na tuendelee kujenga nchi yetu. Changamoto ambazo tulikuwa tunazipata kipindi cha nyuma, mamlaka ya mapato ilikuwa inatumia nguvu kubwa kuja Kariakoo na kukusanya kodi kwa mabavu. Leo hii tuna amani. Na mwekezaji huyu tukiangalia mapato yake anayoingiza hapa nchini ni maradufu ya yale ambayo alikuwa anakusanya kipindi cha nyuma. Kwa hiyo kwa kuingiza mapato yale na kwa uhalisia tuliokuwa nao sasa hivi, tunamuunga mkono mama, tuendelee kufanya biashara zetu kwa haki na amani, tulipe kodi yetu ya haki kama alivyotamka, hapendi kodi ya dhuluma, na tushirikiane naye tusonge mbele, tujenge nchi yetu.